Mtakatifu Peter Faber alizaliwa tarehe 13 mwezi wa 4 1506 katika mji wa Villant Savilo. Alikaa na baba yake. Siku za Jumapili alifundishwa katekisimu kama watoto wengine ambayo alipenda sana. Baadaye aliadhimiwa, alikabidhiwa kwa padri na kupelekwa shule ya jirani mji uitwao Tones. Mwaka 1525 alienda Paris, Ufaransa, ndipo alipoanza kupata wito wa kuwa mtumishi wa Mungu na kuingia chuo cha Saint Barbe, na alikutana na wenzake kutoka Novel. Alijenga urafiki mkubwa na Francis Xavier ambaye ni mtakatifu mtarajiwa. Mwaka 1530 alipata shahada ya pili ya sanaa. Pia alikutana na Ignatius wa Loyola, wakawa kundi moja na wakapata upadili mwaka 1534 akiwa na wenzake watano. Ignatius aliwachagua waende Venice na Faber na wenzake walijiunga Ignatius hapo hapo Venice. Waliondoka wakaenda Paris. Faber alipata nafasi ya kufika Roma mara kwa mara, na baada ya miezi kadhaa ya kufundisha na kuhubiri, Papa alimpeleka Palma na Piacenza, na hapo ndipo alipoanza kuingiza Ukristo maeneo hayo. Baadaye aliitwa Roma na kupelekwa Ujerumani na kuimarisha Ukristo. Huko alishtushwa na Uprotestanti ulioanzishwa Ujerumani na kuwa na mvutano wa kiimani. Baadaye Faber aliitwa Spain. Huko aliishi maisha magumu sana kwa muda wa miezi 6, na baadaye aliitwa na Papa kurudi Ujerumani na kwenda nchi ya Ureno, baadaye Spain. Akiwa na miaka 40 alifanya kazi ngumu sana hadi mwili kudhoofika afya yake. Tarehe 17 mwezi wa 7 1546 alifika Roma akiwa hoi. Faber alifariki mikononi mwa Saint Ignatius nchini Roma tarehe 1 mwezi wa 8 1546. Alitangazwa kuwa mtakatifu tarehe 5 mwezi wa 9 1872. Sikukuu yake hufanyika, kuna marekebisho hapa, hufanyika tarehe 2 ya mwezi wa 8 kila mwaka. Majina yake ni matatu. La kwanza Kifaransa Pierre Fiel, Kitaliano Petrus Faber, Kiswahili Peter Faber. Hii ndiyo historia fupi ya Mtakatifu Peter.